Familia moja changa katika mtaa wa Slaughter eneo la Athirver Kaunti ya Machakos sasa inataka haki baada ya mwanao kufariki dunia katika hali tatanishi alipokuwa amepelekwa katika chumba cha kulea watoto mchana. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, uchunguzi wa mwili wa marehemu umebaini alifariki dunia kwa kunyongwa na chakula.
Patrick Nduva na Caroline Ndeta ni wazazi waliojawa na hamaki wakijua fika uchungu wa kumpoteza mtoto wao. Yote yalianza mwendo wa saa 5 asubuhi siku ya Ijumaa wiki iliyopita, ambapo Patrick alimpeleka mwanawe Adrian Kioko katika kituo cha kulea watoto almaarufu daycare, na ilipotimu saa 10 jioni, Patrick alipatana na mshtuko alipokuwa akimwendea mtoto wake.
Nilipata na wamama wawili wakikimbiza mtoto hosi. Mimi sikuwa najua ni mtoto wangu, lakini najua blanketi ya mtoto wangu. Ndo nilikimbia nikauliza mtoto amefanya nini. Nika confirm mtoto ni ule wangu. Nikachukua mtoto, nika confirm kama anapumua. Nikaangalia kama naweza mpea first aid, lakini mtoto alikuwa ashakufa.
Patrick aliyejawa na hofu hakutaka kuamini kuwa mtoto wake tayari alikuwa amefariki na hivyo basi kumkimbiza hadi hospitalini, lakini alikuwa ashafariki dunia.
Kuenda kwa ward ndo nilienda nikapatana na baba mtoto na mtoto akiwa maiti. Hapo sasa ndo
Mwili wa mtoto huyo umefanyiwa uchunguzi na kubainika kuwa alikabwa na chakula kwenye mshipa wa hewa akiwa kwenye chumba hicho cha malezi.
Mtoto alinyongwa na chakula ikapita pipe ya hewa ikateremka mpaka kwa lungs. So swali yenye nauliza, by the time hii chakula ipite kwa pipe ya hewa iende mpaka kwa lungs, huu mama alikuwa wapi?
Kisa kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Athirver mnamo tarehe 6 mwezi huu wa Septemba, ila bado familia hiyo yasema kuwa wangali kupata haki.
Pali kitendo ilitendekea bado watoto wanaendelea na kupelekwa daycare, hakuna hatua imechukuliwa. Tunashindwa tuko Kenya gani? Tunashindwa serikali iko wapi?
Aidha, wamiliki wa kituo hicho cha nyumbani walidinda kuzungumzia swala hilo kwa waandishi wa habari.
So anything that's closed for now.
We have nothing to talk for now, ma'am.
That's okay.
Elizabeth Atieno, TV47.